Tumerejea tena mtazamaji, ni wasaa wa michezo. Nyasi za viwanja mbalimbali zimeendelea kuwaka moto katika kusaka ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mpambano mkubwa ni baina ya Yanga Africa na Coast ya Tanga. Tujiunge na mwanamichezo wetu.
Yanga na Coastal Union waliingia taratibu uwanjani na ndivyo walivyoanza mchezo, lakini baadaye mchezo ukazidi kasi kwa wachezaji na hata waamuzi. Yaliyojiri, goli la dakika za nyongeza la tuta la kiungo kimataifa wa Kenya Jerry Santo limeipoka Yanga pointi 3 muhimu na kuifanya kuondoka na pointi 1 katika uwanja wa Taifa dhidi ya Coastal Union. Tuta hilo lililotolewa baada ya Haruna Niyonzima kunawa mpira kwenye kisanduku cha 18. Goli hilo lilikuwa la kusawazisha kufuatia Didier Kavumbagu, mshambuliaji wa kulipwa Yanga, kutupungiza goli wavuni kufuatia majalo safi ya chini chini iliyopigwa na David Luhende. Mchezo huo ulitawaliwa zaidi na kadi na kufanya timu zote mbili kumaliza na wachezaji 10 uwanjani baada ya wachezaji wao kuoneshwa kadi nyekundu. Ilibidi polisi wafanye kazi ya ziada kuwazuia mashabiki wa Yanga waliokuwa wanamrushia chupa mwamuzi wakati alipokuwa anatoka uwanjani, huku mashabiki nao wakirushiana ngumi baada ya mchezo huo. Kocha wa Yanga Henny Brands amesikitishwa na maamuzi ya mwamuzi na kusema yeye ndiye aliyeicheza mechi hiyo.
By the way, we should have. It was not a good game. I think we had the most chances, but yeah, we have a lot of injuries, but that is no excuse. I think we can play better, and yeah, we lost 2 points today. So, but I think at the end, I will see no problems for the team.
Naye Hemedi Morocco wa klabu ya Coastal Union amekiri kufurahishwa na matokeo hayo ya sare dhidi ya Yanga.
Mimi nafikiri fair result kwa sababu timu zote mbili zimejaribu kucheza kwa uwezo wao wote. Ligi ngumu, bado timu zinaendelea. Nafikiri itakuwa nzuri kwa baadaye.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Anwar Mkama, Mlimani TV, elimu kwanza.